TV.
Naam, walimu wote watakaofunza mtaala wa CBC shuleni watalazimika kushiriki mafunzo ya CBC tena ya lazima kwa mwaka mmoja na mafunzo nyanjani kabla ya kuanza kazi ya kufunza rasmi. Pendekezo la kamati ya kutathmini hali ya elimu nchini pia imependekeza kwamba jina sekondari liondolewe katika shule za junia na upili. Vera Mura anaainisha baadhi ya mageuzi yaliyopendekezwa katika ripoti hiyo.
Katika mapendekezo yaliyotolewa na kikosi hicho cha kuendesha mageuzi katika sekta ya elimu, shule ya msingi na sekondari junior zitasimamishwa chini ya mwavuli mmoja, huku pendekezo pia likiwemo kwamba jina sekondari liondolewe.
Among our commitments were government-funded in-service training, bridging the teacher shortage within 2 years, reviewing the current system of academic progression, improving the capacity of our day secondary schools, reviewing the tertiary education funding framework for all institutions, building and equipping TVET institutions in the remaining 52 constituencies.
Idara ya kuunda mtaalamu wa elimu KICD pia imependekezewa kwamba ipunguze idadi ya masomo katika kiwango cha chini cha msingi kutoka 9 hadi 7 na masomo katika madarasa ya kiwango cha juu cha msingi kupunguzwa kutoka 12 hadi 8. Masomo ya junior sasa yatapunguzwa kutoka 14 hadi 9. Katika masomo ya upili, kamati hii imependekeza kwamba uanishaji wa shule kwa viwango mbalimbali kama vile shule za kitaifa na shule za kaunti utasitishwa na badala yake shule hizo kuainishwa kulingana na chaguo la tasnia.
We now stand at the threshold of tremendous possibility for our nation. Before us is a strong case to transform our society and catalyze our economy by making necessary interventions in education to make it accessible, equitable, inclusive, and aligned with our aspirations to become a more open, democratic, prosperous nation.
Mafunzo ya walimu watakaoshiriki CBC sasa yatachukua mkondo mpya. Kwa wote watakaofuzu kutoka chuo kikuu watalazimika kufanya kozi ya zaidi ya mwaka mmoja na mtaalamu wa CBC na kisha kushiriki mafunzo nyanjani kabla ya kupewa kibali rasmi cha kufunza. Vera Moraa, NTV.
Na mtazamaji, na maoni yako ni